Jinsi nilivyo nakuja kwako, jinsi nilivyo naomba unipokee. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, nipokee. Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Baba, jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, nipokee. Jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana,
jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo, naja kwako.
jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
Mimi jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Baba,
jinsi nilivyo Bwana, nipokee.
nipokee. Baba, jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Baba,
jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
naja kwako. Yesu, jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo Bwana, nipokee.
nipokee. Baba, nikikumbuka ulikonitoa, umenitoa mbali, nikulinganishe na nani Baba? Ulinganishe. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Jinsi nilivyo Bwana, naja kwako. Jinsi nilivyo
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
Baba, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
naja kwako Baba. Jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo, jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
nilivyo Baba, nilivyo Baba, oh, oh. Mimi jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
hivi ndivyo nilivyo Baba, jinsi nilivyo Baba,
jinsi nilivyo Bwana, naja kwako.
naja kwako. Jinsi nilivyo,
Jinsi nilivyo Bwana, jinsi nilivyo,
nilivyo, jinsi nilivyo,
jinsi nilivyo Bwana, nipokee.
nipokee. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
ni zako Yawe, utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Baba ni zako, Baba ni zako Baba, Tunakupa Baba,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
ni zako Baba, ni zako Baba.
Utukufu na heshima Baba tunakupa wewe, tunakupa wewe usiyeshindwa. Utukufu na heshima Baba, pokea wewe, pokea wewe usiyeshindwa. Utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
ni zako, ni zako Baba. Ah! Wanadamu tunakupa,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
ah! Ni zako Baba. Wanadamu tunasema,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
oh Jehova, ni zako Baba. Wanadamu tunakupa,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
wewe uliye nihesabia haki, tena kwa neema yako ni zako Bwana usiyeshindwa. Oh, oh. Inua mikono yako mpatie Mungu utukufu. Give me a utukufu na heshima. Utukufu na heshima tumrudishie Bwana, kwa maana ni yeye tu aliyetuhesabia haki, aliyetuhesabia haki. Oh. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Baba tunakupa,
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
ni zako Baba, ni zako. Ah! Wewe uliye nihesabia haki, tena kwa neema yako ni zako Bwana usiyeshindwa. Wewe mnara wangu wa utukufu, Baba na kinga yangu ni wewe Bwana usiyeshindwa. Wewe uliye nihesabia haki, tena kwa neema yako ni zako Bwana usiyeshindwa. Baba mnara wangu wa utukufu, tena na kinga yangu ni wewe Bwana usiyeshindwa. Utukufu
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
wanadamu tunakupa.
Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Thank you Jesus. Thank you Lord.
Oh,
Thank you King of Kings.
hallelujah.
Utukufu na heshima zote ni zako.
Somebody put your hand together again.
Mtu weka mikono yako pamoja tena.
Surely, glory, glory, glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
You may be seated in the presence of God.
Uweze ukaketi uweponi pa Mungu.
Amen.
Amina.
I say amen.
Nasema amina.
Are you blessed?
Je, umebarikiwa?
I say, are you blessed?
Nasema je, umebarikiwa?
Look at somebody and tell somebody, now prepare your heart.
Angalia mtu, ambie mtu sasa, andaa moyo wako.
We are ready to receive
Tuko tayari kupokea
from the corridors of heaven.
kutoka katika malango ya mbinguni.
Are you ready?
Je, uko tayari?
Eh? From the corridors of heaven.
Kutoka katika malango ya mbinguni.
Look at somebody and tell somebody, I'm more than my enemies.
Hapana, angalia mtu, ambia mtu ya kwamba mimi ni zaidi ya adui wangu.
You are more than your enemy.
Wewe ni zaidi ya adui yako.
This is the second day
Hii ni siku ya pili
and the first day.
na siku ya kwanza.
And I believe tomorrow and Sunday
Na ninaamini kesho na Jumapili
is going to be a explosion.
inaenda kuwa ni mpasuko.
A lot of people don't know if we have a seminar.
Watu wengi hawajui kama tunalo kongamano.
But tell somebody any time from now,
Lakini ambia mtu ya kwamba muda wote kuanzia sasa
something is about to knock at your door.
kitu fulani kiko karibu kubisha mlangoni mwako.
I said any time from now,
Nimesema wakati wote kuanzia sasa
something powerful
kitu cha nguvu
is about to knock at your heart.
iko karibu kubisha mlangoni mwako.
Let's all stand
Wacha sote tusimame
in the respect
kwa heshima
of God.
ya Mungu,
By His grace,
kwa neema yake
we are privileged
tumepata nafasi
to have a man of God,
kuwa na mtu wa Mungu, nabii,
a prophet, a humble man,
mtu aliyenyenyekea,
a very small servant
mtumishi mdogo sana
that carry a very big God
ambaye anabeba Mungu mkuu sana,
all the way from UK
moja kwa moja kutoka UK kwa ajili yako.
because of you. Help me.
Nishukuru.
I say, help me.
Nasema nisaidie.
And put your hand together.
Na weke mikono yako pamoja.
And let's welcome Reverend Phillimon Banda.
Na acha tumkaribishe Reverend Phillimon Banda.
You're welcome in the name of Jesus.
Umekaribishwa katika jina la Yesu.
Thank you, sir.
Asante sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God is good and all the time.
Mungu ni mwema na wakati wote.
And I want to thank
Na nataka nishukuru
Daddy and Mom
baba na mama
for allowing me to be here.
kwa kunikubali mimi kuwa hapa,
And God made it possible
na Mungu akaifanya iwezekane ili mimi niwe hapa.
for me to be here. I shared a little bit with you about my life.
Nilishiriki pamoja nani kitu kidogo kuhusu maisha yangu.
Because of time, I left what I would share with you,
Kwa sababu ya muda niliwacha kitu ambacho ingefaa nishiriki nanyi, lakini kando ya watu wengine, kati ya watu waliofanikiwa kuna pia watu wa nguvu, urembo, mwanamke.
that beside every man, successful man, there is also a powerful, beautiful woman. Heavenly Father, we just want to thank you today.
Baba wa mbinguni, tunataka tukushukuru siku ya leo.
We want to give you glory.
Tunataka tukupe utukufu.
We want to give you honor.
Tunataka tukupe heshima.
We exalt your name far above every other name.
Tunainua jina lako juu zaidi ya majina yote.
Let every knee bow at the name of Jesus.
Acha kila goti liiname chini ya jina la Yesu.
Let every sickness bow at the name of Jesus.
Wacha kila ugonjwa uiname kwa jina la Yesu.
Father, we thank you
Baba, tunakushukuru
that every knee of those in heaven,
ya kwamba hata pia wale walio mbinguni, wale ambao wako hapa duniani na wale ambao wako chini ya dunia watainama chini kwa jina la Yesu.
those on earth, and those under the earth will bow down at the name of Jesus. Anoint my lips of clay
Nipake mafuta kinywa changu siku ya leo,
and give me clarity of thought
na unipe mawazo yaliyo mapya na mawazo ambayo yanatiririka,
and flow of thought, that I may deliver that which you have laid upon my heart.
ya kwamba Bwana, kwa ukombozi uliolala ndani ya moyo wangu, Mungu tia mafuta
God, anoint the hearers that they may be able to receive the word of God by faith,
ya kwamba akaweza kupokea neno la Mungu kwa imani,
that they may be transformed by your word.
ya kwamba akabadilishe kwa jina neno lako.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Holy Spirit, take over.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi.
Take over. Take over. Take over. Take over. We hand this service to you in Jesus' name.
Tunaweka huduma hii kwako katika jina la Yesu.
You may be seated in the presence of God.
Waweze kuketi uweponi pa Mungu.
Amen. My wife sends greetings
Mke wangu alituma salamu kwenu nyote.
to you all. Her name is Linda.
Jina lake ni Linda.
It's true, she does not sleep until I get to where I'm going.
Ni kweli huwa halali hadi nifike popote ninapoenda.
Even if it takes me whole day,
Hata kama itanichukua siku yote,
she's always interceding and praying.
huwa anaomba kila wakati.
And the day I got here around 1 o'clock,
Na siku nilipofika hapa karibu saa 7,
after I arrived and checked into the hotel, she checked me in the hotel.
baada ya kufika na akanipeleka ndani ya hoteli
Then she said, honey, I'm now going to sleep.
na akasema, hani sasa naenda kulala.
And indeed, she is very smart.
Na kwa hakika yuko mrembo kama jinsi baba alivyosema.
As Daddy said, she's actually a lawyer
Yeye ni wakili,
and very, very smart.
ni mrembo sana.
I want to say this to you.
Nataka niseme hii kwako.
Behind every successful person,
Nyuma ya kila mtu aliyefanikiwa,
every successful person,
kila mtu aliyefanikiwa,
there is a spiritual man behind them.
kuna mtu wa kiroho nyuma yao.
Oh, you didn't hear me.
Hamkunisikia?
Behind every successful person,
Nyuma ya kila mtu ambaye amefanikiwa
there is a spiritual man behind them, or spiritual person behind them.
kuna mtu wa kiroho nyuma yake, ama kuna mtu wa kiroho nyuma yake.
It might be that that person is an evil spiritual person,
Yaweza kuwa huyo mtu ni mtu wa kiroho ya uovu,
but they are spiritual, demonic, evil, and is supporting that person.
lakini ni wa kiroho, wa kimapepo, waovu, na anamsaidia mtu yule.
Or you can have an anointed man of God, earth moving, mountain moving, heaven moving behind you.
Ama pia waweza kuwa na mtu aliyetiwa mafuta, mtu wa Mungu ambaye anasongesha milima, ambaye anasongesha mbingu nyuma yako.
The choice is yours.
Uchaguzi ni wako.
You didn't hear me.
Hamkusikia,
They just missed it, Daddy. They just missed it.
wameipoteza tu.
Behind every person.
Nyuma ya kila mtu.
How many of you know Beyonce?
Wangapi wanamjua Beyonce?
If you go in my phone there, there's Beyonce's number.
Ukienda katika simu yangu pale kuna namba ya Beyonce,
But she's not a Christian.
lakini sio Mkristo.
How I know that, this is how I got to know.
Jinsi gani nilivyojua, ni hivi ndivyo nilipata kujua.
The way I got to connect with them, you know Adele, the singer.
Jinsi nilivyopata kujiunganisha nao, unajua Adele.
A few years ago, I buried a best friend.
Miaka michache iliyopita nilizika rafiki yake,
And all these musicians came.
na wasanii hao wote wakaja.
And that's how I got to know these people.
Na hivyo ndivyo jinsi nilipata kumjua huyu Beyonce.
And I realized that these people, including footballers, they have people behind them.
Na nikatambua ya kwamba hawa watu pia ni wachezaji, wako na watu nyuma yao.
All you see is them playing football.
Kila ambacho unaona tu wanacheza mpira,
But after they play football, they know where to go.
lakini baada ya kucheza mpira wanajua pahali pa kwenda.
How about you?
Na wewe je?
You should also know where to go.
Lazima ujue pia popote pa kwenda.
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Somebody say, I hear you.
Mtu sema na kusikia.
Say, this word is for me.
Sema hii neno ni yangu.
Just say, this word is for me today.
Mtu sema hii neno ni yangu leo.
Yeah, because some of you, you come to church with a shovel. You know what a shovel is? A shovel. No, shovel. The one is like a spade.
Wengine wenu mnakuja na vijiko.
You call it a big spade.
Wanakuja na vijiko vikubwa.
You know, like this. So when the word is being preached, you say, that's for that one.
Wanafanya hivi. Kwa Kwa hivyo neno likihubiriwa sema hii ni ya huyo, hii ni ya huyo.
That's for that one. That's for that one. No, you should come with a rack.
Lazima ukuje pia na reki.
This is for me. This is for me.
Hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu.
This is for me. This is for me. Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Say, this word is for me.
Sema hii neno ni yangu.
Today, it's for me.
Leo ni yangu.
And I'm going to receive it.
Na ninaenda kuipokea.
Every person, successful person, there is a spiritual strong person with them or behind them.
Kila mtu ambaye amefanikiwa, kuna mtu wa kiroho mwenye nguvu nyuma yao.
And you need to know that.
Na lazima ujue hiyo.
So you don't need to just go there and say, I don't have a pastor, I don't have a leader.
Kwa hivyo usiende tu na useme unajua niko na mchungaji.
Then your life is just going to be like that.
Na hivyo tena pia maisha yako yatakuwa tu hivyo hivyo.
I said, mm-hmm.
Nasema
I enjoy church.
nafurahia kanisa.
If you don't, it's up to you. I'm good. I'm having fun.
Kama wewe hufurahii, mimi nina furaha.
We are building up.
Tumejijenga.
Tomorrow is going to be different.
Kesho itakuwa tofauti.
But come Sunday,
Lakini kuja Jumapili,
I want to share the word of God with you.
nataka nishiriki neno la Mungu nanyi.
What did I preach yesterday?
Nini ambayo nilihubiri jana?
What was the title of the message I preached yesterday?
Mada ya ujumbe wa jana ilikuwa nini?
Do not weep.
Usilie.
Only one person was listening.
Mtu mmoja tu alikuwa akisikia.
Do not weep.
Usilie.
It's okay.
Ni sawa.
It's going to be all right.
Yanakuwa sawa.
One thing I did not mention to you because of time.
Kitu kimoja ambacho sikuwatajia kwa sababu ya muda.
One day I was preaching in the church.
Siku moja nilikuwa nikihubiri kanisani.
There was a door there, exactly like this one.
Kulikuwa na mlango pale kama huo huo na wengine hapa.
Door there and a door here. But it was a big building.
Lakini ilikuwa ni jengo kubwa.
And I heard, and I'm preaching,
Na nilisikia nilipokuwa nikihubiri,
and I saw the UK ambulances have got this color, yellow and green. They are very, very big.
nikaona ile gari ya kubeba wagonjwa ya UK.
I saw it reversing, beeping, beep, beep, beep,
Niliona ikirejea ikipiga honi katika mlango wa kanisa
to the door of the church. And I'm preaching.
na nahubiri.
And I'm thinking, anyone sick here?
Na nilikuwa nadhani ya kwamba kuna mtu mgonjwa hapa.
If anyone is sick, we're going to pray for them.
Kama kuna mgonjwa niwaombe.
Then two nurses came and they spoke to one of my elders
Wauguzi wawili wakaja wakazungumza pamoja na wazee wangu, kwa sababu walienda kuuliza nini kinafanyika.
because they went to ask what's happening. And they said, we've got somebody with cancer.
Na akasema tumempata mtu na kansa
And they've been given 3 weeks to live.
na amepewa majuma matatu ya kuishi,
And they requested that we bring them to you.
na wanauliza ya kwamba tuwalete kwako.
We were supposed to have brought them 6 weeks ago.
Ilikuwa yafaa tuwalete wiki 6 zilizopita,
But they would not sign for them to come out of the hospital.
lakini hawakutia sahihi kwamba waje.
But now it's critical. There's only 3 weeks left.
Lakini sasa bado imebakia tu majuma 3, kwamba wale watu katika mashine ya oksijeni,
The person is on oxygen machine. Can we bring them in?
je, tuweza waleta ndani?
This is their last wish to be in your service.
Hii ni mapendekezo yao ya mwisho, kuwa katika huduma yako.
And I said, are there any members?
Na nikasema ya kwamba ni mwisho wa watu wangu?
No.
Hapana.
They had never been to my church, but they'd heard of my church.
Hawajawahi kuwa kanisani mwangu, lakini walinisikia.
They brought them on a stretcher.
Wakawaleta katika kile kitanda mwanamke, jina lake alikuwa Sheila.
A woman, her name was Sheila. Brought her. She had all the masks, those oxygen masks, a big tank,
Alikuwa na zile barakoa za oksijeni na mtungi mkubwa oksijeni na wauguzi wawili,
oxygen, and two nurses, one general nurse and one specialist.
mmoja ambaye ni wa jumla na mwingine ni wa kipekee, na akaweka pale.
And they put her there in a very supportive, what do you call, stretcher, which could turn into a chair.
Na alipopote, na akiwa amevalia kile kitu cha kumsaidia.
So she's lying like sitting.
Kwa hivyo akajaribu akaketi.
She's never been in my service.
Hajawahi kuwa katika huduma yangu, simjui.
I don't know. But you need to understand, in Northern Ireland,
Lakini yafaa uelewe, ndani ya visiwa vya kaskazini
my ministry was also the first ministry to walk in signs and wonders.
huduma yangu ilikuwa ni huduma ya kwanza kufanya ishara na miujiza, ya kwamba kuamini.
They did not believe in that.
Kwa hiyo
So I had so much persecution at the beginning.
kwa hivyo nilikuwa na mateso mwanzo,
But when they realized that people were being healed,
lakini walipotambua kwamba watu wanapona, milango ikafunguka.
the doors were open. Every Sunday, we would get up to 700 people, new people come every Sunday.
Milango ikafunguka. Watu wapya wakawa wanakuja kila Jumapili.
Our offering every Sunday service, morning service, went from 28,000 pounds to over 300,000 every Sunday.
Sadaka zetu kila Jumapili ilikuwa zaidi ya pauni 28,000 hadi kwa pauni 300,000 kila Jumapili.
Because they were coming to give and being blessed.
Walikuwa wanakuja kupeana na wakibarikiwa.
So
Kwa hivyo
she sits there.
akaketi pale.
And my head now, I want to tell you something.
Na kichwa changu nataka niwaambie kitu.
God is full of humor.
Mungu amejaa.
I'm beginning to scratch my head.
Nikaanza kuna kichwa changu.
And I'm like, God,
Na nilikuwa kama Mungu, je, hii ni jaribio?
is this a test? Because I was not prepared for this.
Kwa sababu sikuwa nimeandaliwa kwa hii.
How many of you know God is always prepared?
Wangapi wanajua kwamba Mungu kila wakati ameandaliwa?
So,
Kwa hivyo,
and I'm saying, there's also that man in there,
na nikasema pia kuna yule mtu pale ndani ya kiti cha magurudumu.
in the wheelchair. The family had met me before the service,
Alikuwa amekutana pamoja nami kabla ya ibada, na akamsafiri kutoka Canada, na akakaa katika hoteli ili kwamba wawe katika huduma yangu.
and they had flown from Canada and stayed in a hotel just so they could be in my service. And I'm like, he's got prostate cancer.
Na nilikuwa ni kama ako na kansa ya kooni, hawezi atatembea.
He can't even walk. And I'm like, Lord,
Bwana wangu,
two people today.
watu wawili leo,
I know you always do things,
ninajua wao mnafanya vitu,
but this one, everybody's watching me.
lakini hii kila mmoja ananitazama.
Ambulance coming to church.
Naona kila mmoja anakuja kanisani, itakuwa katika gazeti kesho.
It's going to be in the newspaper tomorrow. So I am scratching my head and I'm preaching.
Kwa hivyo ninanyosha mkono wangu na ninahubiri, na Roho Mtakatifu anasema,
And the Holy Spirit says, be still and know that I am God.
tafadhali simama na ujue kwamba mimi ni Mungu.
So I went on preaching.
Kwa hivyo nikaendelea na mahubiri.
When I finished, I did an altar call.
Nilipomaliza nikaita watu waje madhabahuni.
And the man in the wheelchair
Na yule mtu katika kiti cha magurudumu
was fast. He pushed his wheelchair.
alikuwa anasukuma kiti chake, alikuwa kasi.
So this is what I did.
Kwa hivyo hii ni kile ambacho nilifanya, na Mungu akaniambia na kwamba akanifunza somo kubwa.
And God taught me a big lesson that God does things openly.
Huyo Mungu anafanya vitu kwa uwazi, afanyi kwa siri.
He does not do it secretly. When he wants to show his power upon your life.
Wakati anataka kuonyesha nguvu zake juu ya maisha yako.
So this is what I did.
Hivi ndivyo nilivyofanya.
I'm praying. I'm praying in my heart.
Nilikuwa nikiomba ndani ya moyo wangu.
I just went to him and I'm talking to people and I just touched him.
Nilienda tu kwake na nazungumza na watu, na nikagusa nikasema upokee uponyaji, na nikatembea nikaenda.
I said, be healed. And I walked away. But as I was somewhere here,
Lakini nilipokuwa mahali hapa
I heard noise behind me.
nikaisikia kelele nyuma, kila mtu akasimama, na nikapinduka.
Everybody stood up. And I turned. The man was standing.
Mtu alikuwa amesimama.
So I was like, huh?
Kwa hivyo nilikuwa kama,
So that gave me courage to go to that woman who had come with the ambulance.
kwa hivyo hiyo ilinipa ujasiri kwenda kwa yule mwanamke na ambaye alikuja na gari.
So, and I said to her, you, do you want to be healed?
Kwa hivyo wewe unataka upate uponyaji,
With a very, very small voice.
na sauti ndogo.
She's breathing under that thing and you can see the steam coming from her breath.
Alikuwa anapumua ndani ya hicho chombo na ungeona mvuke ukitoka.
And she went, and I touched her head.
Na nikagusa mkono wake, kichwa chake.
I want you to know something happened that was even caught on camera.
Nataka ujue kitu kilifanyika na kilirekodiwa kwa kamera.
A puff of smoke,
Kitu, mvuke wa moshi
black smoke, came from her head. Poof.
ilitoka katika kichwa chake ikaenda juu.
She started going.
Akaanza kutetemeka.
And now I am so courageous.
Na sasa nina ujasiri.
I am now, everything has come upon me, the anointing.
Sasa nimeona kila kitu kimekuja kwangu.
I am busy saying, out in Jesus' name.
Kila kitu kimekuja kwangu. Kila kitu toka, na amrisha itoke nje.
I command you to come out, spirit of death, out. The nurses now, everything is beeping.
Kila kitu toke nje.
You know, all those things she had. You know, the machine is going beep.
Unajua yale mashine yanapiga kelele.
And they're trying to shut the everything. And the nurses are saying, stop, stop, stop.
Wanajaribu kuzima kila kitu.
And I'm like, I'm not going to stop.
Wanasema wacha wacha.
Out in Jesus' name.
Hapana, siwezi simama. Katika jina la Yesu.
And she was, and foam was coming out of her.
Na povu ilikuwa inatoka nje.
They quickly rushed there back and they, bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Wakamkimbiza. Wakamkimbiza.
And I said, even if that is going to come out in the paper, it's going to come out that that pastor did something.
Na nikasema hata kama itatoka kwa gazeti, hata kama yule mchungaji amefunza kitu, huyo mtu wa Mungu amefanya kitu.
That man of God did something. She went back.
Akaenda
That night, she asked for soup.
usiku huo, aliuliza supu.
She had not eaten for 4 days.
Hakuwa amekula kwa siku 4.
To cut the long story short,
Kukata hadithi ndefu iwe fupi,
within 25 days, she was much better.
ndani ya siku 25 alikuwa sawa.
Within 2 months, she came out.
Ndani ya miezi miwili akaja nje
And she went back to her husband home.
na akamrejelea mumewe nyumbani.
The husband had already engaged to another woman
Mumewe alikuwa amejiingiza kwa mwanamke mwingine
because he thought she was going to die.
kwa sababu alidhani ya kwamba atakufa.
She came to my ministry and she says, man of God, I don't care if I lose their house or lose their husband, but I am okay.
Alikuja katika huduma yangu na akasema, mtu wa Mungu,
I thank God.
sijali kama nitapoteza nyumba ama nitapoteza bwana, lakini nitakuja kanisani kwako.
And I said, you are not going to lose anything.
Na nikasema huendi kupoteza chochote, kila kitu itakuwa ni yako.
Everything shall be yours. And I said, I pray in Jesus' name that what belongs to you shall remain yours.
Na nikasema ninaomba katika jina la Yesu, neno langu ni lako, itabaki yako.
One day the husband came home and he just says, oh, Sheila, you know, you and me, we are not living all right.
Siku moja mumewe akaja nyumbani akasema tu, Sheila,
I thought you were going to die. You should have been dead.
unajua mimi na wewe nilidhani ya kwamba utakufa,
All my plans are no longer the same.
mipango yangu haikuwa sawa.
Sheila, I am moving out of the house.
Sheila, ninatoka ndani ya nyumba,
I'm going to stay with my girlfriend. She's got a better house.
nenda kana mpenzi wangu ako na nyumba nzuri,
I'm leaving the whole house to you.
ninaacha nyumba yote kwako.
So she got the house.
Kwa hivyo akapata nyumba.
After that, we had 2 more ambulances come.
Baada ya tulikuwa na magari mawili ya hospitali ya Kija na wakapata uponyaji.
And they got healed. That's the God we serve.
Huyo ni Mungu tunayemtumikia.
This is going to be a hospital.
Hii yaweza kuwa ni hospitali.
This is going to be a hospital where people are going to be healed.
Yaweza kuwa ni hospitali.
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Turn with me in your Bibles in the book of 1 Samuel,
Songa nami katika kitabu cha katika Biblia, katika kitabu cha Isaiah,
and we shall begin the reading of the Word of God.
na tutaanza neno la Mungu.
1 Samuel chapter 16.
Samueli wa kwanza mlango wa 16,
A little bit of reading here from verse 1
kuanzia mlango wa kwanza
through to verse 13.
mpaka mstari wa 18.
If you're there, say amen.
Kama uko hapo sema amina.
Now the Lord said to Samuel, how long will you mourn for Saul?
Sasa Bwana akamwambia Samueli, je, utamlilia lini Samueli?
See, I have rejected him from
Tazama, nimemkataa asiwamiliki Israeli, kutawala juu ya Israeli.
reigning over Israel. Fill your horn with oil and go.
Ijaze pembe yako mafuta,
I am sending you
uende nami nitakupeleka
to Jesse the Bethlehemite,
kwa Yese Mbende
for
Mbethlehemi,
I have provided myself a king among his sons.
maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
And Samuel said,
Na Samueli akasema,
how can I go?
nawezaje kwenda?
If Saul hears of it, he will kill me.
Sauli akipata habari ataniua.
But the Lord said, take a heifer with you and say, I have come to sacrifice unto the Lord.
Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukasema nimekuja ili kumtolea Bwana, na ukamuite Yese
Then invite Jesse to the sacrifice,
aje kwenye dhabihu,
and I will show you what you shall do.
nami nitakuonyesha kile utakachotenda,
You shall anoint for me the one I name to you.
nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
So Samuel did what the Lord said and went to Bethlehem.
Kwa hivyo Samueli akafanya Bwana aliyosema, akaenda Bethlehemu.
And the elders of the town trembled at his coming
Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, na wakasema, je, umekuja kwa amani?
and said, do you come peaceably? And he said, peaceably I have come to sacrifice to the Lord.
Naye akasema, naam, nimekuja kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana.
Sanctify yourselves and come with me to the sacrifice.
Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Then consecrate Jesse and his sons and invite them to the sacrifice.
Akawaita, akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu.
So it was as they came
Ikawa walipokuja,
that he looked at Eliab and said, surely the Lord has anointed is before him.
Alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana hapa mbele zake.
But the Lord said, do not look at his appearance or at his physical stature,
Lakini Bwana akamwambia, usimtazame uso wake,
because I have refused him.
kwa maana mimi nimemkataa.
For the Lord does not see as man sees.
Bwana haangalii kama binadamu anaangaliavyo,
For the Lord does not, the Lord look, for man looks at the outward appearance,
maana wanadamu huitazama sura ya nje,
but the Lord looks at the heart.
bali Bwana hutazama moyo.
So Jesse called Abinadab,
Ndivyo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli na akasema,
made him pass before Samuel. And he said, neither has the Lord chosen this one.
Bwana hakumchagua huyu.
Jesse made Shammah
Ndipo Yese akampitisha Shama,
pass by,
naye akapita,
and he said, neither has the Lord chosen this one.
naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu.
Jesse made 7 of his sons pass before Samuel.
Yese akapitisha wanawe saba mbele ya Samueli, na Samueli akamwambia Yese,
And Samuel said to Jesse, the Lord has not chosen these.
Bwana hakuwachagua hawa.
And Samuel said to Jesse, all the young men here.
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Then he said,
Naye akasema,
there still remains yet the youngest,
amesalia mdogo wao,
and there he is keeping
na tazama anawachunga kondoo.
the sheep. And Samuel said,
Basi Samueli akamwambia,
send and bring him,
tuma mtu wamlete,
for we will not sit down till he comes.
kwa sababu hatutaketi chini hadi atakapokuja.
So he sent and brought him in.
Basi akatuma mtu,
Now he was ruddy,
naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
with bright eyes, good looking. And the Lord said, arise, anoint him, for this is the one.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Then Samuel took the horn of oil
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
and anointed him in the midst of his brothers. The Spirit of the Lord came upon David from that day forward.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kuanzia tangu siku hiyo.
So Samuel rose and went to Ramah.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
May God bless the reading of his word.
Na Bwana abariki somo la neno lake.
The title of the message this afternoon,
Mada ya ujumbe mchana wa leo
I shall take it easy with you, but I shall also begin to pace fast.
nitaichukua nyepesi nanyi, lakini tena pia nitaanza kuiweka.
You are going to need to put on your seatbelt
Yafaa uvae mshipi wako,
because it's going to get bumpy and rough and fast.
kwa sababu inaenda kuwa isiyo kawaida.
So you need to be ready.
Kwa hivyo lazima uwe tayari.
The title of this message this afternoon
Aina ya ujumbe huu mchana wa leo ambayo imewekwa mada nguvu za upako.
is titled, The Power of the Anointing. Everybody say the power
Kila mtu sema nguvu ya upako.
of the anointing. So God spoke to Samuel.
Kwa hivyo Bwana akamzungumzia Samueli.
Let me paint the picture clear to you.
Wacha niweke picha sawa kwako.
God spoke to Samuel the prophet.
Bwana akamzungumzia Samueli nabii,
Like I said to you when I began, behind every successful man, there's a powerful spiritual man.
kama jinsi nilivyowaambia nilipoanza, ya kwamba nyuma ya kila mtu aliyefanikiwa kuna mtu wa nguvu wa kiroho nyuma.
Samuel was that man in David's life.
Samueli alikuwa huyo mtu katika maisha ya Daudi.
Who is that man in your life?
Huyo mtu ni nani katika maisha yako?
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
I'm getting you to think a little bit,
Je, unapata kila kitu?
because I think you all know.
Kwa sababu nadhani nyote mnajua.
And God said to Samuel, go to the house of Jesse and anoint one of his sons.
Na Bwana akamwambia Samueli, nenda katika nyumba ya Yese na umtie mafuta mmoja wa wanawe, nitakuonyesha yule.
I will show you the one. Samuel, being a wise man,
Samueli akiwa mtu mwenye hekima
he said,
akasema,
Lord, you know, if I go and anoint a king, when there is another king, that Saul king will kill me.
Bwana, unajua nitakapoenda na nimtie mafuta mfalme, kama kuna mfalme mwingine, huyo Sauli mfalme ataniua.
You know, most of you, when God speaks, God just says, go do this, you run.
Unajua wengine wenyu Mungu anapozungumza, Mungu anasema anafanya hivyo, unakimbia.
You don't stop for strategy.
Hausimami kwa mpangilio.
You just run.
Unakimbia tu.
Samuel stopped and he says, God,
Samueli akasimama akasema, Mungu, unajua nitakapoenda ni kama nitaka niende, kama nitaenda Sauli ataniua.
you know if I go, I want to go, but if I go, Saul will kill me. And God knew that what he said is true.
Na Bwana alijua ile ambayo alisema ni kweli.
And God gave him a strategy.
Na Bwana akampa mpango.
I call that, how many of you watch tennis on TV?
Wangapi ambao mna
Tennis is you play ball.
tenesi, unacheza mpira, unagonga ule mpira kwa ule upande.
You hit the ball, poof, to the other person. God hit the ball to Samuel, poof.
Mungu akagonga mpira kwa Samueli.
Go and anoint someone from the house of Jesse.
Nenda kamtia mafuta mtu katika nyumba ya Yese.
Poof. To Samuel. Samuel hit the ball back to God. God, how can I go?
Samueli akarudisha mpira kwa Mungu ya kwamba Mungu, nitaenda vipi?
I'll be killed. And God hit the ball back to Samuel.
Na Mungu akarudisha mpira kwa Samueli.
And he said, go and prepare a sacrifice.
Na akasema nenda uandae dhabihu.
But make sure you hit the ball back to God.
Lakini hakikisha kwamba umerudisha mpira.
And he said, okay.
Na akasema ndiyo.
Then he got up and he went.
Na akakuwa na akaenda.
He had strategy.
Alikuwa na mpangilio.
I'll tell you what, even Daddy knows when I'm talking to Daddy, he tells me something, I always ask, asking nicely, respectfully, so that I know if he's telling me to pray, I pray.
Nitakwambia nini? Hata dadi anajua kile ninachozungumza. Au ananiambia kitu, huwa nauliza. Huwa nauliza kwa uzuri, kwa heshima, ili kwamba atakaponiambia niombe nitaomba.
I understand.
Ninaelewa.
You have to understand.
Lazima uelewe.
Right?
Ndio.
And he rose and he went.
Na akainuka na akaenda.
And the elders of the city, they saw him coming.
Na akasema wazee wa mji ya kwamba nabii anakuja.
And they said, do you come peaceably?
Je, unakuja kwa amani siku ya leo?
And they said, yes, peaceably I come.
Na akasema ninakuja kwa amani.
Bring the sons of Jesse, his household.
Leta jamii na nyumba ya Yese, watakase.
Sanctify them. Consecrate them.
Watakase.
While they were doing the sacrifice, you need to understand that those days the sacrifice was something big.
Walipokuwa wakifanya dhabihu, yafaa uelewe kwamba siku hizo dhabihu ilikuwa kitu kikubwa.
So everybody was busy concentrating on the sacrifice.
Kwa hivyo kila mmoja alikuwa anaangalia dhabihu.
And Samuel asked Jesse to bring his sons.
Na Samueli akamuuliza Yese alete watoto wake.
And when he saw the firstborn,
Na alipomwona mwana wa kwanza
he said, this one, surely God has anointed him.
akasema huyu si yule ambaye Bwana amemtia mafuta.
And God said, no, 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 that's not the one.
Akasema huyu si yeye.
He brought the other one.
Wakaleta mwingine.
He says, that's not the one.
Akasema sio huyo.
He brought the third one until all his seven sons passed by.
Wakaleta watatu, hadi wanawe wote saba wakapita.
Now, I want you to understand something.
Sasa nataka uelewe kitu.
You were told to bring all your sons.
Uliambiwa ulete wanao wote.
Why bring seven and leave one?
Mbona unaleta saba na unaleta mmoja, unaacha mmoja?
A man of God who does not live in your house had to ask and say, are all your sons here?
Watu wa Mungu ambao waishi ndani ya nyumba yako.
And then he said, oh, there's another one, the little boy,
Samueli akauliza akasema, je, wanao wote wako hapa? Akasema, oh, kuna mmoja kule nje
who is busy looking after the sheep.
ambaye yuko anatazama kondoo.
And he said, go get him.
Na akasema nendeni mkamlete.
Now I want you to mark one word, because I'm not preaching yet.
Na kwa hivyo
I'm painting the picture. And you know from yesterday, I first paint the picture, then I preach.
nataka uchukue neno moja, na kuanzia jana nimekuwa naweka picha alafu ninahubiri.
And he said, go get him.
Na akasema nenda ukamlete.
And I want you to understand there were seven sons of Jesse,
Na nataka uelewe kwamba kulikuwa na wana saba wa Yese,
Samuel and Jesse.
Samueli na Yese,
That made them 9.
hii iliwafanya 9.
Samuel said, we will not sit down
Samueli akasema hatutaketi chini
until the boy has come.
hadi kijana aje.
So his brothers stood there waiting for that young boy to come.
Kwa hivyo ndugu zake wakasimama pale wakimsubiria yule kijana mdogo aje,
The one who was rejected and put last, whom the father did not think was worthy to be anointed king,
yule ambaye alikuwa kule mwisho, ambaye baba yake alikuwa anamjua kama anafaa kupakwa mafuta ya mfalme.
is now coming.
Sasa anakuja.
No one is going to sit down until David has come.
Hakuna kila mtu atakayeketi chini hadi Daudi aje.
I said, no one is going to sit down until David has come.
Nasema hakuna yeyote atakayesimama keti hadi Daudi aje.
You may have been last.
Waweza kuwa wa mwisho.
Your brothers have been blessed in so many ways.
Ndugu wengi wamebarikiwa katika njia nyingi,
The clothes you are wearing, they wore them, and then after that they gave them to you.
kwa sababu wanavaa manguo na mwisho wanakupatia kwako, watakuja kwako kila siku.
Handing them down to you all the time. But this time, but this time, but this time, they are not going to sit down.
Lakini wakati huu, lakini wakati huu, lakini wakati huu hawaendi kuketi chini, wanaenda kusimama na wakusubirie
They are going to stand and wait for you until you are anointed.
hadi utiwe mafuta, hadi utiwe mafuta.
Until you are anointed. They will wait.
Watasubiri kuanzia siku ya leo, wanaenda kungoja
From today, they are going to wait for you.
kwa ajili yako
Or your friends.
au rafiki zako,
They are going to wait for you.
wanaenda kukusubiria.
Don't worry.
Usijali.
They may have run first.
Huwa wanakimbia, wanaweza kuwa kwanza, lakini
They may have been called first. But they're going to wait for you.
watakusubiria.
And when he came,
Na alipokuja
Samuel looked at him and he saw that he was such a handsome young man.
Samueli akamwangalia na akaona alikuwa kijana mtanashati,
And God said, arise and anoint him.
na akainuka. Mungu akamwambia kwamba inuka umtie mafuta.
And when he was anointed before them,
Na alipotiwa mafuta mbele zao, ndugu zake wote
all his brothers saw it.
wakaona.
Now let's start preaching.
Sasa wacha tuanze kuhubiri.
His brothers saw him being anointed king.
Ndugu zake walimuona akitiwa mafuta, walikuwa pale wakimuona.
They were there seeing him. They saw Samuel pour anointing upon him
Waliona Samueli akimwaga mafuta juu yake,
to anoint him as king.
kuweka mafuta ngozi yake.
Now, I live in a country where we have a queen.
Sasa ninaishi katika nchi mahali ambapo tuna
The queen is the most powerful human being physically on earth.
malkia ni mtu wa nguvu sana katika ulimwengu.
With her little white gloves she wears,
Haijalishi hata anavaa mavazi gani meupe,
speaking softly,
anaongea kwa utaratibu.
if she tells you that tomorrow I want a supermarket there, there will be a supermarket.
Akikwambia kesho nataka duka la jumla pale, utakuwa na duka la jumla.
The queen literally owns everything.
Yule malkia
You may have everything, but the queen has a right to everything.
waweza kuwa na kila kitu na haukuwa na haki ya kila kitu.
You can't take her to court.
Hauwezi kumpeleka kwa koti,
You can't bring her as a witness.
hauwezi kumleta kama shahidi.
She's above everything.
Yeye yuko juu ya kila kitu.
She is the queen.
Yeye ni malkia.
And all the subjects in that country are called the children of the queen.
Na watu wote katika nchi hiyo na wana wa malkia lazima wawe hivyo.
You have to become that. In other words, you have to obey what the queen says.
Kwa maneno mengine, lazima utii kile ambacho malkia anasema, kwa sababu ametiwa mafuta kama malkia.
Because she is anointed queen. Are you getting what I'm saying?
Je, unapata kile anasema?
I understand what it means to be
Ninaelewa kile ambacho unasema
in that position.
katika ile sehemu,
Because before you become a citizen of that country, they literally tell you what it means.
kwa sababu kabla uwe raia wa nchi hiyo, lazima kwa kawaida wakuambie.
The queen can come into your house and say, you see, your garden from today belongs to me. Or I can move you today.
Malkia anaweza kuja nyumbani mwako aseme shamba lako lote ni langu.
Though she doesn't do it because she's got everything, she doesn't do it.
Hawezi kusema hivyo kwa sababu ana kila kitu, hako na nguvu.
Why I'm saying this, I want you to understand in the message.
Kwa nini nasema hivi? Nataka uelewe katika ujumbe.
David is anointed king.
Daudi anatiwa mafuta kama mfalme.
The anointing of a king is upon his life.
Mafuta ya ufalme iko juu ya maisha yake.
The man of God came and anointed him.
Watu wa Mungu wakaja na wakamtia mafuta.
Come on, come on, and anointed him.
Wakamtia mafuta.
Come on, say king, and anointed him.
Sema na wakamtia mafuta.
Come on, and anointed him.
Sema wakamtia mafuta.
Anointed him.
Wakamtia mafuta.
Okay, let's say it in English together. And anointed him.
And anointed him king.
King. If I say, you say king. And anointed him.
King.
Anointed him.
King.
And that anointing is going to come upon you.
Na hiyo upako inaenda kuja juu yako.
You're going to be kings in the kingdom of God.
Unaweza safishwa.
I'll talk to you, if I have time, the types of anointings.
Nitazungumza nanyi kabla aina za upako.
Most people know the anointing of a king and a priest.
Aina nyingi za upako wa mfalme na kuhani.
But there are other anointings that people don't understand.
Lakini kuna aina zingine za upako ambazo watu hawaelewi.
Him being anointed king, it means that he could get whatever he wanted.
Yeye kutiwa mafuta mfalme inamaanisha kwamba angepata chochote ambacho anahitaji.
But this, after being anointed king,
Lakini baada ya kutiwa mafuta mfalme,
one would have thought David was going to walk straight from his father's house to the palace of Saul.
mwingine angedhani ya kwamba Daudi angetembea kutoka nyumbani mwa babake mpaka kwa nyumba ya mfalme kwa sababu ni mfalme ametiwa mafuta.
Because he's anointed king. One would have thought he was going to walk and say, so, I'm now king, come out of
Wengine wangedhani ya kwamba angetembea na aseme Sauli ya kwamba mfalme anakuja kule nje, kutoka nje ya ikulu, ni ikulu yangu.
the palace now. It's my palace. But he didn't do that.
Lakini hakufanya hivyo.
Anointed king.
Ambaye ametiwa mafuta mfalme,
No, I'm trying to, Daddy, I'm trying to teach them something. They will get it soon.
ya kwamba najaribu kuwafunza kitu kwa sababu nilipitia, utaipata.
Because I went through it. You're going to get it. He is anointed king.
Ametiwa mafuta kama mfalme, amebeba mafuta ya ufalme.
He is carrying the anointing of a king. Wherever he's going, he's got the kingly anointing.
Popote anapoenda kuna mafuta ya ufalme, anatembea ndani ya mafuta ya ufalme.
He is walking in the kingly anointing. What is the first place he goes? What happens to him?
Popote ambapo anaenda, kwanza inafanyika na upako wa ufalme.
With the anointing of a king, instead of going to the palace and have the servants with him, people to serve him chicken and food and everything, the first thing he goes is to go meet Goliath.
Badala ya kwenda katika ikulu na kukua na utumwa nawe, na watu wakasema kwamba angekuwa na kila kitu. Kitu ya kwanza ambacho alifanya ni kwenda kukutana na Goliathi. Haya. Kwa hakika
You have the anointing of a king.
wewe ni mpako wa mafuta ya ufalme,
Your anointing is not leading you to the palace.
upako wa kuongozi kwenda katika ikulu.
Remember, I said yesterday,
Kumbuka nilisema jana,
you may receive prophecy here today.
waweza ukapokea na unabii hapa leo.
And I said, how many here were prophesied upon?
Nikasema wangapi hapa hivi wangepokea unabii?
How many here? Let me ask, how many people receive prophecy over their lives here?
Wangapi hapa mpokea unabii juu ya maisha yao?
I want you to know something.
Nataka ujue kitu, hiyo unabii uliyopokea ni ya ukweli, itakuja kutimia.
That prophecy you received is so true. It will come to pass. But let me tell you the journey.
Lakini wacha nikwambie ukweli, ninapohubiri ujumbe huu, Daudi ametiwa ufalme, mafuta ufalme, hakwenda katika ikulu.
As I preach this message, David is anointed king. He did not go to the palace. His life, his prophecy is going this way, and his life is going this way.
Unabii wake unaenda hivi na maisha yake yanaenda hivi,
And he's going to meet Goliath.
na anaenda kukutana na Goliathi.
When he meets Goliath, Goliath is saying, who are you?
Anapokutana na Goliathi, Goliathi anasema, wewe ni nani?
You are nobody.
Wewe ni si kitu.
With the anointing of a king upon his life.
Na upako wa ufalme juu ya maisha yake.
So he meets Goliath.
Kwa hivyo anakutana na Goliathi.
When he met Goliath, he fought Goliath.
Alipokutana na Goliathi, akapigana na Goliathi na akamwambia, leo
And he said to him, today, my God shall deliver you.
Mungu wako wangu atakuokoa, atakuweka mikononi mwangu na nitakuharibu na nitakata kichwa chako.
I shall destroy you, and I will chop your head. And he did it.
Na akafanya hivyo.
One would have thought that's going to lead him to be a king.
Wakati alipitia mafuta ya mfalme
With the anointing of a king,
na upako wa ufalme,
the Bible says he chopped the head of Goliath.
Biblia inasema alikata kichwa cha Goliathi.
When he chopped the head of Goliath,
Alipokata kichwa cha Goliathi,
what did he do?
nini alichofanya?
The women began to sing as David held the head of Goliath.
Wanawake wakaanza kuimba. Daudi alipokuwa amebeba kichwa cha Goliathi, alikuwa akitembea, akitembea, akibeba kichwa cha Goliathi,
He was walking, walking, holding the head of Goliath in his hands, and his anointing upon his life.
na kuna upako juu ya maisha yake.
He's killed Goliath.
Ameua Goliathi.
And the Bible says the women began to sing.
Na Biblia inasema wanawake wakaanza kuimba.
Saul has killed 1,000.
Kwa hivyo Sauli ameua maelfu,
David has killed tens and tens of thousands.
Daudi ameua maelfu, makumi ya elfu ya watu.
Fame caught up with him.
Umaarufu ukakuwa juu yake, wanawake wakaja mbele zake.
Women were praising him. But what does the Bible say?
Lakini Biblia inasema nini?
David behaved wisely.
Daudi akawa mwenye hekima.
When you are anointed and you have been prophesied upon, you better behave wisely.
Wakati unatiwa mafuta na umepewa unabii, lazima ukuwe na tabia za hekima.
Just because you have been anointed, that does not mean you have to behave foolishly.
Kwa sababu tu umetiwa mafuta haifai ukae kama mjinga.
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Just because you have been prophesied upon, that does not mean you have to live recklessly.
Kwa sababu tu umepewa unabii haimaanishi lazima uishi kwa ubaya.
I'm teaching you.
Nawafunza, ninawafundisha.
I'm teaching you. David,
Daudi
he's now a hero.
sasa amekuwa shujaa.
Imagine the head of Goliath.
Jaribu tafakari kichwa cha Goliath.
He's walking and he knows that I've conquered the mightiest.
Anatembea. Anatembea na anajua kwamba nimeshinda mtu ambaye anaweza.
But he behaved wisely.
Lakini alikuwa na tabia za hekima ya kwamba kitu kilichofuata
The next thing, you think he's going to start ruling as a king.
ungedhani kwamba angeanza kutawala kama mfalme.
Saul becomes jealous.
Sauli anakuwa na wivu, anakuwa mbaya.
He becomes resentful. Saul comes and he takes a javelin, a spear, and he throws it at David to try and pin him against the wall with the anointing of a king upon his life.
Sauli anakuja na anachukua mkuki, anarusha kwa Daudi kujaribu kumuua katika ukuta, na ule upako wa ufalme juu ya kichwa chake, badala ya kuketi katika kiti cha enzi, anahepa.
Instead of sitting on the throne, he is busy dodging spears. There are times in your life, before your prophecy is fulfilled, you may have to dodge.
Huwa inakuja katika maisha yako, kabla nabii yako itimie, lazima uwepe, lazima uwepe.
Do you know?
Je, unajua Daudi alikuwa mwerevu,
David was clever. He never stopped to ask questions like this.
hakuwahi acha kuuliza maswali.
Are you sure Prophet Samuel was right?
Je, uko na uhakika kwamba nabii Samuel alikuwa sawa aliponitia mafuta?
When he anointed me, he did not tell me these things.
Hakuniambia vitu hivi
That I was going to be, the spears were going to be thrown at me.
ya kwamba kunipatia nafasi kama hii ya kiti cha enzi mbele yangu, ya kwamba nimepiga Goliathi.
That I was going to fight Goliath. I gave you prophecy yesterday.
Yes.
To you, it's just seeing you getting on the plane, flying to UK.
Kwako unajibu ya kwamba utaenda katika UK.
To you.
Amen.
But to me, there are challenges that are there before you start flying that you have to be wisely.
Lakini kwangu changamoto ni ya kwamba kabla uanze kupanda ndege lazima uwe na tabia za hekima.
Wisely.
Lazima uwe na tabia za hekima.
Right? There are some javelins that they will have to throw at you and you dodge.
Kuna watu ambao watakwambia na unaepa.
Mm-mm. A sister comes your way, you say, no, sis.
Dada anakuja anasema hapana dada.
Another one comes say, uh-uh.
Mwingine anakuja anasema hapana.
And then, are you with me? Someone say, you want to smoke? You say, no, no.
Mtu anasema tafuta sigara, mwingine anasema hapana.
Are you with me? Come and drink. You say, no.
Mtu anasema njoo unywe, anasema hapana.
That's not me. Are you with me?
Njoo kwa pamoja nami.
There are choices you're going to have to make that will go according to your prophecy.
Uchaguzi ni wewe ufanye, lakini unaenda kulingana na unabii wako.
Most of you, when you see prophecy, I've put it in my pocket now.
Wengine wenu unapoona unabii unaweka mfukoni mwangu, ni sawa, naweza fanya kile ambacho anasema Mungu haiwezi fanyika hivyo.
It's okay, I can do whatever I want. God prophesy. No, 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 no. It's not going to happen like that. So what happens?
Kwa hivyo nini inafanyika?
David,
Daudi
he goes,
akaita,
he dodges this javelin,
alihepa huu
the spear.
mkuki.
In 1 Samuel 18, verse 11, he dodges it.
Katika Samueli 18 mlango wa 11 akahepa.
But it's not enough.
Lakini haijatosha.
You think the man has had enough.
Unadhania huyu mtu ametosheka?
You find that he still has the anointing of a king.
Unapata bado na ile upako wa ufalme.
In 1 Samuel 21, verse 3,
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango 21 mstari wa 3,
he has the anointing of a king upon his life,
ako na upako wa ufalme juu ya kichwa chake,
but he is going to beg for bread from the house of God, from the church.
lakini anaenda kuomba mkate katika nyumba.
Remember, I told you the queen owns everything.
Kumbuka nilikwambia kwamba malkia anajua kila kitu.
The queen has the power for everything.
Malkia ana ufalme, nguvu za kila kitu.
So does the king.
Hivyo kama mfalme
He had the anointing of a king.
alikuwa na upako wa ufalme.
But in 1 Samuel 21, verse 3, he goes to beg for bread.
Lakini katika kitabu cha Samueli wa kwanza 21:3
We are hungry.
anaenda kuomba mkate kwamba alikuwa na njaa
With the anointing of a king upon his life.
na upako wa mfalme juu ya kichwa chake.
Was he anointed?
Je, alikuwa ametiwa mafuta?
Was the anointing upon him?
Je, upako ulikuwa juu yake?
Did he have the favor?
Je, alikuwa na kibali kama wewe tu?
Same as you. There are times you're going to have to walk the walk.
Kuna wakati itafaa utembee kwa mwendo.
Say to somebody, this word is for me.
Ambia mtu, hii neno ni yangu, si yako.
It's not for you. As if that was not enough.
Hivyo tena pia haikutosha.
And in the same chapter, 1 Samuel 21, verse 13 to 15,
Katika mlango huo huo, Samueli wa kwanza mlango 21:18,
David meets this king called Achish.
Daudi anakutana na huyu mfalme anaitwa Akishi.
David was afraid.
Daudi akawa na hofu.
And what did he do?
Na nini alichofanya?
The Bible said David began to behave like a madman.
Biblia inasema kwamba Daudi akaanza kukaa kama mwendawazimu,
Saliva.
mate,
Until King Achish said, hey, what have I have to do with a madman?
hadi mfalme Akishi akasema,
Get him out of my place.
mbona unaleta mtu mtoe mbele zangu?
With the anointing of a king upon his life, there are some times you are going to have to do things in your life.
Na upako ya ufalme juu ya maisha yake. Kuna wakati mwingine unaenda kufanya vitu fulani maishani mwako kabla uwe mfalme,
Before you become the king, you're going to have to learn how to sweep some things and do some things.
lazima ufagie vitu fulani.
There are some times you're going to have to learn to do things before you start ruling
Kuna nyakati zingine lazima ujifunze kufanya vitu kabla uanze kutawala
on all levels.
katika viwango vyote.
With the anointing, how low can you go?
Na upako. Ni jinsi gani unaweza enda chini na upako wa ufalme
With the anointing of a king, you start to behave like a madman.
kuanza kufanya kuwa na tabia kama mtu?
Is somebody say amen?
Mtu sema amina.
As if that is not enough.
Na hiyo pia haikutosha.
1 Samuel 22,
Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2.
verse 2. The Bible says, let me read that so you can see.
Biblia inasema, wacha nisome ili kwamba utaona.
1 Samuel 22.
Mlango wa pili, mlango wa 22.
I shall read.
Nitaanza kusoma
Verse 2.
mstari wa na kila mtu
Everyone who was in distress, everyone who was in debt, and everyone who was discontented,
aliye katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari kwao.
gathered to him, and he became captain over them. You are broke.
Wewe umekosa kitu, ana kitu,
He is broke. He is anointing of a king, but very broke.
ndio ako na ufalme, upako ufalme, lakini hana kitu.
He is begging for bread from the house of God.
Anaomba mkate.
And another 400 men who are distressed, who are in debt, who are depressed, they come to him.
Na tena pia watu wengine 400 ambao wamepoteza makao, ambao wamevunjika moyo, wanakuja kwake, ambao hawana kitu.
Broken man. You would expect that God would bring millionaires.
Ungetarajia kwamba Mungu angeleta millionaires.
He has the anointing of a king.
Alikuwa na upako wa ufalme,
And everyone who is in debt, they all are in debt.
na kila mtu alikuwa kwa madeni, kila mtu na madeni,
They have nothing. They are broke, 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 broke.
walikuwa hawana chochote, hawana chochote.
They are coming.
Wanakuja
They can't even buy a sweet.
wanawaambia ninunulie peremende.
Some of them are depressed and distressed and confused.
Wengine wamevunjika moyo, wengine wamechanganyikiwa,
They come around him,
wakakuja karibu naye.
a captain of broken, broke people
Watu, kundi la watu ambao hawana chochote,
with the anointing of a king.
na upako wa ufalme.
Oh, today I want you to see something, because all these messages, you're going to see how I tied them on Sunday.
Utaona jinsi nitakavyoziunganisha Jumapili.
So pay attention.
Kwa hivyo kuwa makini
With the anointing of a king
na upako wa ufalme
upon his life,
juu ya maisha yake.
he is a king of broken, poor people who have nothing, who are literally have nothing, no house, nothing.
Yeye ni mfalme wasio na kitu, watu ambao hawana chochote, ambao kwa kawaida hawana nyumba, hawana chochote.
David is living in a cave.
Daudi anaishi ndani ya mapango.
They come and say, can we share the cave with you, please?
Wanakuja wanasema kwamba tutashiriki nawe pango, hatuna nyumba.
We have no house. Can we stay with you in this cave?
Je, tunaweza ishi nawe ndani ya pango hii?
You couldn't feed Those few men you were with.
Hamwezi toshea watu wachache ambao kuna.
Now another 400 have come.
Na tena pia watu wengine 400 wamekuja.
But one thing about the anointing of a king, remember I told you the queen can say anything of the king and it can be done.
Lakini kitu kimoja na upako wa mfalme. Kumbuka nilikwambia kwamba malkia anasema kitu chochote cha mfalme.
The anointing of a king can fix things. Hey!
Upako wa mfalme unaweza weka mambo sawa.
This is why when you read the mighty man of David
Ndio maana unaposoma watu wakuu wa Daudi
in the book of Samuel again,
katika kitabu cha Samueli tena,
in 2 Samuel chapter 23, verse 8, going downwards to 23, you find all those men who were broke, depressed, they became the mighty men.
katika Samueli wa pili mlango wa 23 mstari wa 8 unapata pia watu ambao hawana chochote walikuwa watu wa nguvu wa Daudi.
The last one, and then I'll do a little bit of more preaching.
Ya mwisho nitafanya
If you see in 1 Samuel 25, verse 6,
unapoona katika Samueli wa kwanza mstari wa 26, Daudi amekasirika,
now David is hungry. He's got 400 men.
ako na watu 400,
He has no food for them.
hana chakula kwao, wako katika jangwa, hakuna chakula.
They are in the desert. There is no food. David with his 400 broke, depressed, distressed men.
Daudi na watu wake 400 waliovunjika moyo, alisikia muziki fulani na akauliza,
He heard some music. And he asked, where is this music coming from?
hii muziki inatokea wapi?
And someone said, there's a rich man called Nabal.
Na wengine wakasema kwamba kuna mtu tajiri anaitwa Nabali.
And this man, Nabal, is the richest man.
Na huyu mtu Nabali ni mtu tajiri
He's having a party.
ambaye ako na vitu vingi.
He's having a party. You call it what? What? Say, Shere. He's having a shere. David, when he heard that, he knows when people have a shere, they have drinks, they have meat.
Daudi aliposikia alijua kwamba watu wanapokuwa na sherehe kuna vyakula, kuna nyama.
And David chose few of his men.
Kwa hivyo Daudi akaonyesha upya watu wake, akasema tutakapoenda kwake twende tuulize chakula, tumesota, hatuna kitu.
And he said, when you go to him, go ask for food. We are broke, we have nothing. But when you get there, you should say,
Lakini tutakapofika kule utasema,
Nabal, he who lives in prosperity, may you live forever.
Nabali, wewe ambaye unaishi katika mafanikio, je, uishi milele?
You see, when you are hungry, what you can say?
Tazama, unapokuwa na njaa, kile ambacho unaweza sema,
You know what a hungry stomach can make you say?
unajua kile ambacho tumbo lenye njaa linaweza kufanya kusema na upako ufalme, lakini tumbo la njaa linazungumza
With the anointing of a king, but the hungry stomach is speaking, live forever.
ishi milele.
When you have said that, then you say, can you please give us some food?
Unaposema hivyo, kisha useme tafadhali tupe chakula.
Then Nabal, you need to understand the word Nabal means foolish.
Na Nabali, lazima uelewe kwamba jina Nabali linamaanisha mpumbavu.
This man was foolish.
Jina lake ilikuwa mpumbavu.
Being rich does not mean you are smart.
Kuwa tajiri inamaanisha kwamba uko sawa.
I was flying in business class from England to Africa.
Nilikuwa nasafiri
Business class is supposed to be for business people.
katika darasa la biashara ambalo ni la watu wa biashara,
Somebody got on that plane, on that seat. Somebody got on that seat
wengine katika viti hivyo
only for business people.
ya watu tu wa biashara.
Business people behave business-like.
Watu wa biashara wanafanya tabia za kibiashara,
Because you pay about 6,000 to 8,000 to be in that class.
kwa sababu nalipa karibu 6,000 hadi 8,000 uwe katika darasa hiyo, kuenda tu kwa moja kwa moja.
Just one way and back. Somebody got in there,
Wengine walipofika kule
they started behaving like they were in a taxi,
wakaanza kufanyika kama wako katika taxi,
making noise to everybody and throwing things everywhere.
wakaanza kurusharusha kila kitu kila mahali, mpaka ule mtu wa ndege akaja akasema, je, mko sawa?
Until the air hostess came and says, are you okay? Sometimes
Wakati mwingine,
when you are anointed, you need to always remember who you are.
wakati umetiwa mafuta, yafaa ukumbuke
Who you are.
wewe ni nani.
So when David went to that person, this is what Nabal said.
Kwa hivyo Daudi alipomwendea mtu yule, hii ndio kile ambacho Nabali alisema,
Who is David
Daudi ni nani
that I may give him my food?
ya kwamba nimpe chakula changu?
When you are poor, people say, who are you?
Wakati wewe ni maskini, watu wanasema wewe ni nani?
When you are rich, they say, how are you?
Wakati wewe ni tajiri, wanasema wewe wali gani?
When you're poor, they say, who are you?
Wakati wewe ni maskini, wanasema wewe ni nani?
What can I do to help you?
Naweza kufanya nini kusaidia?
What do you want?
Unataka nini?
But when you are rich, they say, how are you?
Lakini unapokuwa tajiri, watu wanasema uwali gani?
He said, who is David?
Walisema Daudi ni nani?
But he had the anointing of a king.
Lakini ako na upako wa ufalme.
Now, what am I saying to you?
Kwa nini nasema kwako?
What I'm saying to you today, you have received an anointing.
Kwa nini nasema kwako leo? Umepokea upako.
There's an anointing sitting upon your life.
Kuna upako umekaa juu ya maisha yako.
That anointing is going to take you through a journey.
Hiyo upako inaenda kufikisha Nigeria.
The journey you're going to walk, that journey is going to be full of challenges.
Inaenda kuingia katika safari. Safari inaenda kuwa ni changamoto.
You're going to face some challenges.
Unaenda kupambana changamoto.
You're going to meet your Goliath.
Utakutana na Goliathi.
You're going to beg for bread sometimes. You're going to have to fight some battles sometimes.
Utaomba mikate.
You're going to have to fast sometimes.
Utapigana vita wakati mwingine.
You're going to have to have all-night prayer sometimes with the anointing and the prophecy upon your life.
Lazima ufunge saa zingine. Lazima uingie katika maombi saa zingine. Na upako na unabii juu ya maisha yako.
Your life may go that way.
Maisha yako yataenda hivyo.
Prophecy going that way.
Unabii uende jinsi hii.
It took David almost 15 years to become a king.
Inachukua Daudi ya kwamba miaka 15 ili kwamba awe mfalme.
Imagine.
Jaribu kutafakari.
After he was anointed.
Baada ya kutiwa mafuta
And he was not doing anything wrong.
na kuwa anafanya kitu chochote kibaya.
Because the Bible says he behaved wisely.
Biblia inasema kwamba alikuwa na tabia za hekima.
Some of you receive prophecies today.
Wengine wenu mnapokea unabii leo.
And you go to daddy and you say, Daddy, you prophesied to me yesterday.
Na unaenda kwa daddy unasema kwamba ulinitolea unabii jana, hakuna kitu kimefanyika.
Nothing has happened. You're like, huh? It's not even 24 hours.
Si hata masaa 24.
Your life may go that way.
Maisha yako yanaenda hivyo.
Prophecy going this way.
Unabii uende jinsi hii.
Hold on.
Sawa.
Hold on.
Shikilia.
Stand on your prophecy.
Baki katika unabii wako.
Stand on the word of God.
Simama katika neno la Mungu.
Keep on believing.
Endelea kuamini.
Speak the word of God.
Endelea kutafuta mapenzi ya Mungu.
Praise God.
Msifu Mungu.
Worship God.
Abudu Mungu.
Call on his name.
Ita jina lake.
Know that you are anointed.
Ita jina lake.
He has not forgotten you.
Aje kusahau.
He is with you.
Ako pamoja nawe.
He can hear you.
Ako pamoja nawe.
He is with you.
Ako pamoja nawe.
Go on.
Mungu amwabudu, msifu.
Worship him. Praise him. It's going to happen. It's going to happen.
Ataenda kufanyika, yaenda kufanyika, yaenda kutimia, yaenda kutimia, yaenda kutimia.
It's going to come to pass. It's going to come to pass. His word will come to pass. His word
Neno lake, neno lake, neno lake, neno lake kutimia, neno lake.
will not come back void. His word will accomplish that which it sends to do. Don't worry.
Usijali.
You hear testimonies
Unasikia ushuhuda
and you say, how come mine has not happened?
na unasema ni kwa jinsi gani yangu haiji.
Hold on to your prophecy.
Jaribu kusema pale kwa unabii wako.
Say, I have a prophecy.
Sema nina unabii.
Say, my prophecy is my possession.
Sema unabii wangu ni miliki yangu.
I am going to hold on to it.
Ninaenda kujishikilia kwake.
It's my right.
Ni haki yangu.
It's my prophecy.
Ni unabii wangu.
I am anointed.
Nimetiwa mafuta.
My anointing is mine.
Upako wangu ni wangu.
My anointing is going to break the yoke.
Upako wangu unaenda kuweka.
My anointing is going to speak.
Upako wangu unaenda kuzungumza.
My anointing is going to make the way.
Upako wangu unaenda kutengeneza njia.
My anointing, my anointing, my anointing is going to go before me.
Upako wangu, upako wangu, upako wangu inaenda kwenda mbele zangu.
Your anointing.
Upako wako.
How many of you were anointed in this place, prayed for and being anointed? How many of you raise your hands?
Wangapi wametiwa mafuta mahali hapa?
If you are ever anointed,
Kama umetiwa mafuta,
if you ever prayed for and been anointed,
kama umeombewa juu ya mafuta,
anyone has been ever anointed? Just raise your hand.
yeyote ambaye ametiwa mafuta, usiogope.
Don't be afraid. Come on, people are going like this. People are going.
Watu wanafanya hivi.
No, raise your hand. God can see.
Inua mkono wako.
Raise your hand. Everything you are anointed for is going to come to pass.
Kila kitu ambacho unataka kitakuja kutimia.
How many were prophesied upon?
Wangapi wametolewa unabii?
Raise your hands. Every prophecy that you received is going to come to pass.
Kila unabii ambao umeipokea inakuja kutimia.
My father passed away,
Baba yangu alifariki,
the one who raised me.
ambaye alinilea.
He told me a story that made me cry.
Aliniambia hadithi ambayo ilinifanya nilie.
He took me to a very, very small church.
Alinichukua mpaka ndani ya kanisa dogo.
And he said I was about a year, almost 2 years.
Wakati nilikuwa karibu na miaka 2 hivi.
Now, like I told you, the one who raised me is white.
Yeyote ambaye alibeba.
And so we went to that church, very small church.
Kwa hivyo tukaenda katika kanisa hiyo,
He said there were probably about 20 or 30 people.
na kulikuwa na watu karibu 20 au 30.
And my father was sitting with me.
Na baba yangu alikuwa ameketi.
And I went to him and I said, Daddy, Daddy, you see that man?
Na nikaenda pale nikasema, baba, baba, unaona huyo mtu?
I am going to be a bigger preacher than him.
Naenda kuwa mhubiri mkubwa zaidi yake.
And I said, and I'm going to drive big, big, big cars too.
Na nikasema naenda kuendesha gari kubwa kubwa kubwa.
Little did we know that I was speaking what was put in my spirit.
Kidogo sikujua kile ambacho nilikuwa nazungumza ambacho kiko ndani ya roho yangu.
And after that, when I was 10 years old, a man of God who didn't know nothing prophesied what I had spoken when I was 2 years old.
Na baada ya hiyo nilipokuwa na miaka 10, mtu wa Mungu ambaye hakuwa anajua chochote alitoa unabii ambacho kile nilizungumza nilipokuwa na miaka 2.
When I was 19, I became a full-time minister of the Word of God.
Nilipokuwa na miaka 19 nilikuwa kama mhuduma wa kudumu katika neno la Mungu.
Prophecy.
Unabii,
Being anointed with that.
kutiwa mafuta. Kwa hiyo kuna nguvu juu ya upako.
There is power in your anointing. There's power in anointing to break the yoke of the evil one.
Kuna nguvu katika juu ya upako.
Everything that is holding you back today, let it be shattered.
Kila kitu ambacho kinakuvuta nyuma leo, wacha ikanyamazishwe, wacha ikaharibiwe, wacha ikaharibiwe.
Let it be destroyed. Let me start this side. I say this side, everything that is holding you down, I command to be broken.
Nasema leo upande huu kile ambacho kimekushikilia ninaamuru ikavunjike.
I say to you, everything that is stopping you, let it be broken.
Ninasema kwako kila kitu ambacho kinakusimamisha wacha ikavunjike.
I'm saying to you, everything that is stopping you, let it be broken.
Nasema kwako kila kitu ambacho kimekushikilia wacha kivunjike.
I want one lady.
Nataka nifungue.
I prophesied you yesterday.
Nilitoa unabii jana.
If you are here about having nightmares, falling down, come.
Kama uko hapa, kama ulikuwa na ndoto mbaya, unaanguka chini, njoo hapa,
If you're here, come, stand there.
simama hapo.
It's going to stop. Face me, face me, face me.
Inaenda kuacha, niangalie.
It's going to stop.
Inaenda kukoma.
There's somebody else I spoke to yesterday.
Kuna pia mtu ambaye nilimzungumzia jana.
I gave a prophecy yesterday for somebody.
Nilimpa unabii jana mtu.
Was it one? It was you. No, you are Sunday. You don't worry, you are Sunday.
Amen.
You,
Wewe
the doctor,
daktari,
the surgeon.
mpasuaji,
Is the man of God around, the one who's leading worship?
kuna mtu wa Mungu hapa ambaye alikuwa akiongoza ibada?
Please, if he may just lead just one song, and then I feel that
Anaweza tupate tu ibada moja, nahisi inaenda kuondoka.
it's going to go. You're not going to be the same again.
Haiendi kuwa sawa tena.
You're not going to be the same again.
Haiendi kuwa sawa hivyo tena.
And you're
Na wewe
going to be free to become what you should be.
unaenda kuwa huru. Utakuwa kile ambacho unatamani uwe.
You're going to be free to become what you should be.
Unaenda kuwa huru. Kuwa kile ambacho yafaa uwe.
Let's just play music, please. Let's just play. Please.
You are Alpha And Omega, we worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to. Oh, you are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy. Oh, you are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you alone. You are worthy. Oh, you are Alpha, Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy. Oh, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy. Oh, we give you all the glory. We worship you alone. You are worthy. Oh, you are Alpha. Oh, we worship you. Na, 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 na.
Leave it now. From today, you shall not come home again.
Oh, you are Alpha.
In the name of Jesus, I command them to stop.
You are. Oh, I worship you. Na, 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 na.
In the name of Jesus.
Oh, you are Alpha.
Loosen, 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 loosen.
You are me. Oh, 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 you are Alpha.
I command you to let it go in the name of Jesus. From today, I command that today you will not, you shall not, and you will never have nightmares again.
You are, you are, you are, you are, you are, you are. Sing again, you are Alpha, you are Alpha and Omega.
In Jesus' name. Go, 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 go.
We worship you.
In Jesus' name. Thank you, Lord.
Ah, sing, you are Alpha, you are na na na, hallelujah.
In the name of Jesus. Shall become
We worship you, you are worthy.
in the name of Jesus. Receive, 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 receive.
Father, we give you all the glory.
In Jesus' name, amen.
No, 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 no. Oh, we give all. We worship you. Na, na, na.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
I want to thank you for these two.
nataka nikushukuru kwa hao wawili.
Today, I command
Siku ya leo ninaamuru
that this lady will not have those nightmares again.
ya kwamba huyu dada hatakuwa na ndoto hizo mbaya tena.
I bind
Ninaziharibu kila chanzo na nakemea
every source and rebuke every source of those nightmares.
kila chanzo ya hizo ndoto mbaya, na ninaziamuru kukoma katika jina la Yesu.
And I command them to stop in Jesus' name. From today, you are free.
Kuanzia siku ya leo uko huru.
I declare you free.
Na kutangaza huru.
The reason why I asked her to put a hand here,
Sababu kwa nini nilikuuliza weka mkono wako hapa?
I just felt that she needed to put a hand here.
Nilihisi ya kwamba angehitaji aweke mkono wake hapa.
Everything that you are supposed to be
Kila kitu ambacho yafaa uwe
shall be fulfilled.
itatimia.
If there's no finance,
Kama hakuna pesa,
the blessing and the anointing of God
baraka na upako wa Mungu
and the calling of God into the field he chose you to be shall call finances into your life
na mwito wa Mungu katika uwanja aliyekuchagua uwe, itakuja ikupate katika maisha yako
to fulfill what God has called you to do.
kutimiza kile ambacho Mungu amekuita wewe ufanye.
You will never be at crossroads in your life.
Hautawahi kuwa katika barabara panda maishani mwako.
And there's somebody here,
Kuna mtu hapa
you could be in a relationship.
unaweza kuwa katika mahusiano,
We'll talk about that.
tutazungumzia hiyo.
You're not married,
Haujaolewa ama kuoa, lakini kuna uhusiano.
but it's a relationship. That relationship,
Na huo uhusiano
God is saying, I've got a better relationship for you.
Mungu anasema ya kwamba ana uhusiano mzuri kwa ajili yako.
You need to wait.
Lazima usubiri.
You need to wait.
Lazima usubiri.
You need to wait.
Lazima usubiri.
And I think the person knows what I'm talking about.
Nadhani huyo mtu anajua kile anazungumzia.
You need to.
Lazima usubiri.
If I were you,
Kama ningekuwa mimi wewe,
I would just go and say, you know what?
ningeenda tu niseme unajua nini?
I think we've rushed things. Let's just leave it.
Na tumekimbiza vitu, acha tu.
Let's wait on God.
Wacha tuongoje kwa Mungu.
You are going to see the blessing of God that is going to come upon you.
Unaenda kuona baraka za Mungu ambazo zinakuja juu yako.
That person is a great hindrance
Huyo mtu ni kizuizi kikubwa kwa mpango wa Mungu.
to the plan of God. There is an opposition,
Kuna pingamizi,
a force that will fight what God has for you.
kuna nguvu ambazo zinapigana kile ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yako.
While you may be enjoying your sweet love, but it will be killing your future.
Wakati unafurahia mapenzi, lakini itakuwa inakuua, itakuwa inaua siku zako za usoni.
So choose your future or that.
Kwa hivyo chagua siku zako za kesho ama hiyo.
I think you would start by repenting
Nadhani umeanza kutubu
and then move on.
na usonge mbele.
Some people don't want to look at me in the face anymore.
Wengine hawataki kuniangalia usoni.
Do you know, some people in my town, when they would see me coming, they would change their route.
Je, unajua watu wengine katika mji wangu wanaponiangalia nikija wanabadilisha njia yao.
Lord, thank you for the prophecy, the spirit of prophecy,
Bwana, asante kwa hii neno ya unabii.
the spirit of the Lord.
Roho wa Bwana.
How many people in here who are self-employed?
Wangapi hapa ndani?
Anyone who is self-employed?
Wangapi hapa wanaugua?
Tomorrow,
Kesho nawataka ninyi,
I want to pray for you.
nataka niwaombe.
Though everyone who is self-employed,
Yeyote ambaye anaugua, ambaye amejiajiri,
I want to pray for you.
nataka nikuombee.
And let's see what will happen within the next 3 months.
Na acha tuone kipi kitafanyika baada ya miezi mitatu.
Father, we thank you for bringing me home.
Baba, tunakushukuru kwa kunileta nyumbani.
And thank you, Lord, for bringing me
Na nakushukuru pia kwa kunileta kwa mama na baba.
to mom and dad. But also, Lord,
Na pia Bwana,
For bringing me into Kenya.
kwa kunileta ndani ya Kenya.
Thank you, Lord, that this ministry
Asante Bwana kwamba huduma hii
is going to explode
inaenda kupanuka katika jina la Yesu,
in Jesus' name to greater and greater levels.
kwa ukuu kwa ukuu, viwango vikubwa vikubwa, katika jina la Yesu naomba, amina.
In Jesus' name I pray. Amen. Amen. You may be seated.
Unaweza keti.
Thank you, sir.
Nasema ndio. Simama. Sema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. Inua mikono hiyo. Nasema ndio. Kubali tu, kubali tu. Nasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. I say yes. I say yes, Lord. Yes, Lord. I say yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Sing it again. I say yes, Lord. Yes, Lord. I say yes. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. Baba, nasema ni asante kwa makubwa, kwa makuu ambayo umekirimia watoto wako katika mji huu wa Mombasa. Wengi wamepata mafuta na unabii, lakini wanaishi maisha ya jangwani, wanaishi maisha ya kuombaomba, wanaishi maisha ya madeni. Neno lako limetoka kwa uweza, naomba likapate nafasi katika maisha ya mtu hapa. Naomba neno hilo likachochee mafuta liliyomegwa juu ya mama huyu, juu ya kijana huyu, juu ya mzee huyu. I pray this word will find a place in the life of a man in the name of Yeshua HaMashiach, the Son of the living God. Father, we thank you for your servant. We thank you for the anointing upon of his life. We thank you for the grace that minister to us today. Father, we receive. We are ready. We'll continue to wait. We'll behave wisely in every aspect of life. Father, we will wait. We will not be in a hurry. We'll continue to wait. You have anointed your people. Put your hand in your heads. I say put your hands on your head. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Neno ambalo limetamkwa jioni ya leo, naomba litimie maishani mwangu kwa jina la Yesu. Ninapokea mafuta mapya Ninapokea mafuta ya kinabii.
Ninapokea mafuta ya kinabii.
Ninapokea mafuta ya kinabii.
Ninapokea mafuta ya kinabii.
Unabii huu utimie maishani mwangu, kwa kazi yangu, kwa nyumba yangu, katika mipango niliyo nayo.
Unabii huu utimie maishani mwangu, kwa kazi yangu, kwa nyumba yangu, katika mipango niliyo nayo.
Baba, niondolee maroho ya kuombaomba, niondolee maroho ya madeni, kama watu 400 waliokusanyika kwa Daudi akawatia nguvu.
Baba, niondolee maroho ya kuombaomba, niondolee maroho ya madeni, kama watu waliokusanyika kaja kwa Daudi akawatia nguvu.
Naomba alasiri ya leo neno lako likanitia nguvu kwa jina la Yesu.
Naomba neno lako likanitie nguvu Jina la Yesu.
Ninapokea.
Ninapokea.
Sema ninapokea. Sema ninapokea. Hallelujah. Receive. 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 In the name of Jesus.